Asante, asante, asante. Hebu tusalimiane hewani. Jorongo untie umor untie. Asante sana. Nyasaye ber seche te. Erokamano ahinya. An wuod Wamalwa, an wuod Karachuonyo, an wuod Agoglo. Mimi ni kijana ya Wamalwa, nimezaliwa huko upande ya Western, lakini nimelelewa hapa Homa Bay County, nimesoma hapa Kendu Bay, shule ya Gendia. Ndio sababu mimi huwa najiita Wuod Karachuonyo. Mkisikia Wamalwa anaongea kizungu mzuri, usifikirie ilitoka Amerika ama ilitoka huko London, ilitoka tu hapa Karachuonyo. Na leo nina furaha kubwa kuja hapa Rongo, na nikija hapa Nyanza mimi niko nyumbani, na nina furaha kubwa sababu siku ya leo tumekuja na mkubwa wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Huyu ni rafiki wa baba, yaani rafiki wa chanda na pete, rafiki wa kufa kupona. Hakuna mtu amesimama na baba kama Stephen Kalonzo Musyoka. Amesimama na yeye 2017, amesimama na yeye 2013, amesimama na yeye 2022. Huyo ni rafiki, si rafiki? Kwa sasa hata yeye si rafiki, huyu ni ndugu ya Raila Amolo Odinga. Na tuko hapa kama wana Azimio, Kalonzo akiwa kiongozi wa Wiper, Wamalwa akiwa kiongozi wa DAP Kenya, na tuko na viongozi wengine akiwemo kinara wa Jubilee ambaye ni rafiki wa Raila mkubwa, anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ametutuma na salamu zake, amezipokea. Na baba mwenyewe anajua leo na Kalonzo tumekuja kwake, lakini pia ametutuma na salamu kwenu watu wa Rongo. Umepokea salamu za baba? Na vile mnajua sasa baba ameungwa mkono na marais wote sita wa Afrika Mashariki, akiwemo rais wa Kenya, rais wa Uganda mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni, akiwemo Rais Kagame wa Rwanda, Rais Suluhu wa Tanzania, na wote sasa wanasema wana imani Baba Raila Amolo Odinga abebe bendera ya Afrika Mashariki kwenda Addis kuongoza bara la Afrika. Wengi hamuelewi, lakini sisi tulisimama na baba kutoka hapa Kisii hadi Kitale, tulipiga block 100% Azimio, na kutoka ziwa Victoria hapa hadi Bahari Hindi kwa Joho tulisimama na baba. Ukambani Bwana Kalonzo na timu yake walisimama na baba, hadi Northeastern hadi Turkana walisimama na baba. Lakini si mnajua walimuibia kura jamani? Mtu anaitwa Chebukati. Chebukati huyo ndio mtu aliharibu kura ya baba, si ndio? Na tukawa na maandamano, tukaenda kule Bomas. Sisi tukasema Bomas tunataka wateremshe gharama ya maisha. Mtu anaitwa Zakayo akakataa. Sisi leo tunakuja Rongo kuambia msiwe na wasiwasi. Baba akienda Addis, yeye ndio captain wetu wa Azimio. Sisi wana Azimio, vile tulisimama na yeye kwa kura iliyopita, tunasimama na yeye kwa kura ya urais wa Afrika nzima. Baba haendi kuwa rais wa Kenya tu, anaenda kuwa rais wa mataifa 54. Sijui kama mnanielewa jamani, mnanielewa? Sasa tunataka sababu ya saa msikize Bwana Kalonzo Musyoka atatuambia ni kina nani ambao amekuja nao. Sisi tunasema hivi, baba akienda Addis, Azimio tunabaki imara Kuna timu wale meochi ile mechi imekuwa juzi, Cote d'Ivoire, mnakumbuka hiyo timu? Kuna wanasoka hapa mnapenda Ivory Coast, si walicheza vizuri? Walipoteza player mmoja, wakafikiria watashinda hiyo mechi, lakini walicheza watu 10 na wakashinda. Walishinda hawakushinda? Leo tunataka tuhakikishie mkikaa imara, baba akienda Addis tuko na Steve, huyu man Steve anatosha hatoshi? Muko na Wamalwa anatosha hatoshi? Tumekuwa Kisii, Simba Arati yako imara kama Simba. Watu wa Rongo muko imara, mtaendelea kusimama na timu ya baba na kusimama na baba. Hebu nione mikono mnaosema tuko pamoja. Asante, nataka asante sana. Kabla Bwana Kalonzo hajaongea, wenzetu waliotembea tafadhali wasikie sauti zenu tu, wajue mnatoka wapi na wajue Azimio iko imara pande zote za Kenya. 1 minute.
Halo, halo, vijana mko sawa? Wamama mko gangari? Kwa majina ni Irene Kasalu, Women Rep Kitui County, na nimefurahia sana kufika huku leo tukiwa na party leader wetu His Excellency Kalonzo Musyoka. Na mnajua ya kwamba baba na Kalonzo ni kitu moja, si mnajua hivyo? Na sasa baba tunamuombea na tutamshika mkono apate ile kazi kule, lakini tukibaki hapa tukiwa na Kalonzo tutakuwa imara, si ni ukweli? Tutakuwa sawa. Asante.
Rongo oye! Hebu niweke mkono hivi kama tunapenda baba na Kalonzo. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Matungulu, mbunge wa Azimio. Mimi nataka kuuliza vijana na kina mama wa Rongo, tuanze kujitayarisha mapema, kwa sababu ile serikali iliingia ni serikali ya uongo. Walidanganya walimu watawatumia pesa ya capitation kwa watoto wenu wasome vizuri, pesa haijafika. Wamedanganya madaktari watawalipa pesa ili watumane madaktari hapa Rongo waendelee kutibu wananchi. Madaktari wamenyimwa pesa na kazi yao ni kunywa chai ya bilioni 4 kule State House. Hawa watu wameingia katika mashamba yetu, wameanza kutafuta ushuru mpaka kwa kuku, wameanza kutafuta ushuru mpaka kwa ng'ombe, wameanza kutafuta ushuru mpaka kwa paka, wameanza kutafuta ushuru mpaka kwa umbwa, wameanza kutafuta ushuru mpaka kwa sungura. Hii ni serikali ambayo imeongozwa na Bwana Zakayo, na tunasema Zakayo, ulituambia mambo ni matatu. Nataka nikuambie tukiwa hapa Rongo, mambo yako ni matatu: aidha usukishe ushuru chini.
Mosauru, mosauru matin, mosauru, mosauru, mosauru. Wadwa nyisou, wakelonu Kalonzo. Urwake, urwake, kurwake, kurwake, nyise, nyise urue, nyise uru, Kalonzo, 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 donge. Kababa wa Raila Amolo Odinga odhi bedo president mar Afrika mangima, president 52. Ang'o wene Kalonzo deputy ne obe okawo kom mar president ma Kenya. Uyie, kuyie nyisauru. Kawacho ni Kalonzo tuwacho ni the six, sawa? Kawacho ni Kalonzo tuwacho ang'o? The six, sawa? Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo.